Nakumbuka ya Kikwete, sio? Ile ya Tegeta Escrow. Wameiba shilingi bilioni 306 kutoka Benki Kuu. Mheshimiwa Zitto anasema walitoka wamebeba zingine kwenye magunia, kwenye mifuko ya sandarusi, kwenye mabegi, kwenye marikwama yale, matoroli. Mnanifahamu? Wakagawiana gawiana hivi. Hakuna, wakaenda kumshtaki yule Mhindi Harbinder Singh na Mzee Rugemalila. Waliozitoa hizo pesa sio Harbinder Singh wala Mzee Rugemalila. Zilitolewa kwa mujibu wa taarifa ya bunge iliyofanya uchunguzi, zilitolewa kwa amri ya Kikwete. Nani aliyemgusa Kikwete? Nani aliyemgusa gavana wa Benki Kuu? Nani aliyemgusa mtu yeyote wa serikali aliyehusika katika kuzitoa hizi fedha? Kwa sababu rais nusu Mungu. Mungu huwa anashtakiwa. Mungu huwa anawajibishwa. Huyu nusu Mungu wetu au Mungu wa mheshimiwa Mungu wa Profesa Kabudi hatuwezi kumshtaki kwa sababu ya katiba. Mnanifahamu ndugu zangu? Na kwa sababu hatuwezi kumshughulikia yeye, hatuwezi kushughulikia wengine wote walioko chini yake. Kwa nchi inakuwa maskini, wananchi wanakuwa maskini, halafu kundi dogo la walioko madarakani linaneemeka. Wananunua magari. Mwaka jana peke yake wamenunua magari ya shilingi bilioni 503. Hivi kabla hawajanunua magari haya, hawa wakubwa hawakuwa na magari? Walikuwa nayo. Ila wakubwa akikaa na gari miaka 5 anaona anadhalilika. Inanunuliwa mpya mpya. Mnanifahamu? Inanunuliwa kwa pesa ambazo zingetumika kupunguza shida za wananchi. Na zikitumika, zinatumika, kumbuka nilisema maneno ya fedha ni ya rais, zinatumika kwa ridhaa ya rais. Kwa hiyo katiba ina uhusiano wa moja kwa moja na umaskini wako. Ina uhusiano wa moja kwa moja na maisha magumu. Hayajaletwa na Mungu. Nimepita mahali nimeona lori limeandikwa nyuma, mpaji Mungu. Si kweli. Si kweli. Watu wanaiba mabilioni haya, wanatajirika, wamepewa na Mungu. Wamepewa na Mungu. Nyie mnataka tuanze kumdharau Mungu kwamba hawa wezi hawa amewapa yeye? Mungu anaruhusu wizi? Ama misemo mengine hayafai. Hayafai. Maisha magumu ni kwa sababu za aina ya katiba tulionayo, na kila mtu yanamhusu. Mapolisi leo wamenisindikiza, na washukuruni. Ngoja niwaambieni habari ya mapolisi na wanavyopigwa. Ukisema acha wapigwe, manake ni sawasawa na mtu mwingine akasema acha na sisi tupigwe. Huu utaratibu wa kupigwa si sawasawa, hauko sawasawa kwa mtu yeyote. Mnanifahamu? Polisi wanatakiwa wanunuliwe uniform zao na serikali na jeshi la polisi. Mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kwenye ripoti yake anasema hela za uniformu ya polisi zimeliwa. Mapolisi na watumishi wengine wote wakifanya kazi wakafikia umri wakastaafu, wanapaswa walipwe fedha kiinua mgongo na pensheni. Mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anasema Pensheni za polisi waliostaafu tangu mwaka 2020 zimeliwa. Hawajapewa pesa za nauli, zimeliwa. Nchi hii na nchi zingine duniani, polisi akifa anazikwa na serikali. Polisi wa Tanzania wanajizika wenyewe. Kila polisi anayelipwa mshahara kila mwezi anapigwa na yeye, ananyonyolewa kakitu kanaitwa mfuko wa kuzikana. Ukimuuliza hapa ata nini? Atakushughulikia. Ukimuuliza jioni hajavaa uniform, anasema kweli.